Mapingamizi yaliyowekwa na upande wa serikali na akaamua kwamba kesi ya kusikiliza kesi ya msingi ya dhamana isikilizwe leo. Na wakati anatoa maamuzi hayo, Mheshimiwa Jaji alisema wazi kabisa kwamba kuna mapingamizi ambayo yanalenga kupoteza muda na rasilimali za mahakama. Sasa baada ya mapingamizi hayo ambayo yameonyesha yana nia ovu, yana nia mbaya na itupiliwa mbali, kesi ya msingi iweze kuendelea, upande wa jamhuri, upande wa serikali umerudi nyuma kwa mgongo wa nyuma kwa kutumia kivuli cha notisi kuyaleta tena mlango wa nyuma hayo mapingamizi kwa kisingizio cha kwenda kukata rufaa mahakama ya rufaa. Na katika hili jaji akafungwa mikono na maamuzi ya mahakama za juu kwamba kwa kuwa notice tayari iko hapa, jambo hili limepelekwa sasa mahakama ya juu zaidi. Kwa hiyo mapambano yanaendelea, tuelekee mahakama ya juu zaidi ambayo ni mahakama ya rufaa. Na mawakili wetu wanachukua hatua, na ni mwito wetu kwa mahakama nchini bila kuingilia uhuru wa mahakama. Nia ovu ya kuchelewesha haki kwa kutumia mapingamizi na kutumia vibaya muda wa mahakama, kutumia vibaya rasilimali za mahakama imejidhihirisha leo katika maamuzi yaliyofanywa asubuhi. Sasa nia hii imeendelezwa na hiyo notisi. Ombi letu, tunatambua kwamba mahakama inakwenda likizo kuanzia tarehe 15 mwezi Disemba kama ulivyo utaratibu wa kawaida mpaka mwezi Februari. Kwa kuwa rufaa yetu tulileta kwa hati ya dharura na kwa mazingira ya nia ovu yaliyoonekana kwenye mapingamizi na hatimaye kwenye notisi ya kuchelewesha haki, ni ombi letu kwamba msajili wa mahakama ataandaa huo mwenendo mapema ili kwa udharura huo huo ambao jambo hili limeshughulikiwa kwenye mahakama kuu, basi na uharaka huo huo uonekane mahakama ya rufaa ili maamuzi haya yaweze kutolewa mapema kwa principle ya overriding objective ya katiba yetu ambayo ni kutenda haki. Sio haki tu kutendeka, bali haki kuonekana ikitendeka. Kwa hiyo bila kuingilia uhuru wa mahakama, masuala ya kupanga ratiba ya mahakama ni mamlaka ya kimahakama, lakini kwa udharura ambao tumewasilisha rufaa yetu na kwa nia ovu iliyoonekana kwenye mapingamizi ya kupoteza muda wa mahakama, ya kutumia vibaya rasilimali za mahakama, ya kuchelewesha haki, hivyo hivyo basi tunatarajia, ni matarajio yetu, ni ombi letu, ni rai yetu kwamba mahakama ya rufaa itapanga ratiba ya mapema ya kushughulikia jambo hili, na mawakili wetu, mawakili wa Mheshimiwa Freeman Mbowe na Mheshimiwa Esther Matiko wako tayari, mapambano yakaendelee mahakama ya rufaa. Tunawashukuru sana kwa kujumuika. Tunawaomba tarehe 6 mfike mahakama.
Kuelekea Desemba 22, 2018 ambapo Icon TV inakwenda kutimiza miaka 2 tangu kuanzishwa kwake. Leo tumepata fursa ya kuzungumza na mdau kabisa wa Icon TV na ana haya ya kuzungumza.
Mimi kwanza niseme, yani ni kwanza niwapongeze Icon TV kuanzia uongozi wake mpaka hapa ilipofikia sasa, kwa sababu Icon TV ilikotoka niseme ni changamoto nyingi ambazo wamekutana nazo, lakini pamoja na changamoto zote ambazo walikutana nazo waliweza kuendelea na mpaka hapa walipofikia sasa hivi. Lakini pia bado tunaendelea kuomba na kuwasihi wadau ambao wanaifahamu Icon TV na wanasikiliza vitu vyake vingi, wanasikiliza mambo mengi ambayo yanatokana na Icon TV, waendelee kuisupport Icon TV ili iweze kufikia pale ambapo tunategemea tufike. Ninamfahamu kama kijana ambaye anajituma, kijana ambaye ametoka mbali, kijana ambaye hakati tamaa. Dan Kaboma nimemfahamu mimi tangia mwaka 2001 akiwa kijana mdogo anasoma darasa la 5.
Ni kijana ambaye hakati tamaa. Angekuwa anakata tamaa asingekuwepo mpaka sasa hivi akaweza kutengeneza Icon TV na mnaiona kama mnavyoiona. Kwa kweli ni mtu ambaye siwezi kuzungumza mengi kwa ajili yake, yanafahamika na watu wanamuona na wanamjua jinsi ambavyo anapigana mpaka hapo alipofikia. Kweli niseme mchango wangu kwa Icon TV ni mkubwa, hata kama unaweza ukawa ni mchango wa mawazo, mchango wa nini, lakini pamoja na hayo, unajua mtu unavyomsupport hata kwa maneno tu ukamliwaza, yani unamfanya yule mtu akazidi kuwa na kumbe kweli hiki kitu kinaweza kikafanyika. Kwa hiyo mimi nina imani kabisa nina mchango wangu Icon TV na bado nitaendelea kuwasupport na kuchangia Icon TV ili ifike pale ambapo tumekusudia kufika. Yaani mimi niseme kabisa fursa ambayo imetolewa kwa ajili ya vijana ni fursa kubwa. Vijana wengi hawana kazi, vijana wanazunguka hawana, yani hawajui watokee wapi. Lakini kwa support ambayo Icon TV inawapatia vijana, mimi nimeona ni changamoto kubwa ambayo itawafanya wawe na mwamko wa kuweza kutamani kufika pale ambapo Icon TV ilivyofika, watamani kuja kuwa na wao watu wakubwa. Kwa hiyo mimi ninafurahi sana na ninampongeza Dani kwa kuamua kuwainua vijana, kuwasupport na kuwasaidia. Ninachoomba wadau tujitokeze hiyo Disemba 22 kwenye sherehe ambazo zitafanyika za kutimiza miaka miwili ili tuendelee kuisapoti, kwa sababu tutakapojitokeza kwenye ile sherehe kubwa tutaisapoti, nafikiri itafika mbali zaidi ya hapa ilipo. Asanteni jamani, na karibuni siku hiyo, msiache kuwepo.
Na Dani ana kipaji uandishi yake fani, kaomba utangazaji TV na redioni, kukosa hakutaraji mipango yake manani. Peneni hapa na njia, walisema wa zamani.